Vyote vinapita, vitu vyote duniani we.
Shalom, shalom wapendwa, na wasalimu katika jina la Bwana Mungu aliye hai. Nataka nizidi kujifunza pamoja nanyi, nizidi kuwafundisha kuhusu utakatifu wa Mungu. Na kwanza kabla, ngoja kwanza nizidi kugusia ule unabii. Maana kitabu cha Isaya kimezungumza kwa ukubwa sana kuhusu unabii huo. Na maneno hayo sharti yatimie. Hapo ndipo mtakapojua mimi ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Hapo ndipo mtakapojua mimi ni mwana wa Mungu, nami ni Mungu katika mwili. Nawaambieni hayo maneno, maana ni unabii. Nasema nabii akitabiri kitu kikatukia, muogopeni, maana ametoka kwa Mungu. Lakini kisipotukia msimuogope, maana hajatoka kwa Mungu. Haleluya. Nataka nikusomee tu kwanza Isaya kidogo tu, kwa kidogo tu niendeleshe kidogo, alafu tuendelee na somo letu. Haleluya. Maana manabii wanatabiri mambo wanasema hapo rohoni. Lazima watu washuhudie manabii wa zamani mfano wa Musa wakiwa wanaishi duniani. Haleluya. Ilikuwa Isaya 45 mstari wa ngapi hapa? 22 unasema, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala litarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa, kila ulimi utaapa. Kila ulimi wa Mkenya na kila goti la Mkenya litapigwa mbele za Mungu. Na kila ulimi utaapa, kila goti litamsujudu Mungu katika ile siku ya National Repentance. Na nitasimamisha hayo mafuriko mwenyewe kama aishivyo Bwana aketie ndani yangu. Maana ni roho yangu inayoipiga nchi kwa mafuriko hayo. Nawaambieni maneno haya, amini mimi nawaambieni kweli, maana neno la Bwana limetoka kinywani mwangu, nalo litapata kutimia. Maana neno langu halirudi bure, lazima litimize yale yote makusudi ya utukufu wa Baba yangu. Haleluya! Na wewe utapataje kuepukana na ghadhabu iliyofika? Unatakiwa kutubu. Wale waliotubu na kuungama hawatapatikana na ubaya wowote, lakini wale wasiotubu na kuungama, hakika wengine mtaangamia. Maana ni watu maelfu, ni wengi mno, maelfu na maelfu. You will never believe your eyes. Hallelujah. Ni kwa sababu Bwana amedhamiria kutumia taifa hili kukomboa ulimwengu, ili hali taifa lenyewe alipo kwenye mazingira ambayo linamruhusu Mungu akatumika, maana wanakimbilia uovu na ibilisi. Maandiko anasema hakuna mema kwa waovu, hakuna mema kwa watu waovu, hamna mema kabisa kwa watu waovu, hakuna mema. Haleluya. Wala hakuna mema kwa mtu mwovu, bali mtu mwovu atapatikana na mabaya muda wote. Haleluya. Tunaendelea na somo letu. Nimetaka nikusomee Mhubiri 9 kuanzia 8. Maandiko yanasema, mavazi yako na yawe meupe siku zote, wala kichwa chako kisikose marhamu. Marhamu ni mafuta. Mnaona kwenye maandiko Yesu Kristo wa Nazareth alipokuwa karibu kusulubiwa, Yeshua alipokuwa karibu kusulubiwa, yule mwanamke alimimina mafuta juu yake. Hayo mafuta ilikuwa tu mfano. Lazima mtu kabla dhambi hazijauawa anamiminwa mafuta. Yaani mafuta hayo yanaua dhambi. Yanaua dhambi. Ndio maana alifanyiwa mfano wa kunyunyuzwa kichwani. Alinyunyuzwa kichwani. Inamaanisha kwamba kichwa chako lazima kinyunyuzwe mafuta ya marhamu ili kiwe safi, kiwe cheupe, kimruhusu Mungu kukitawala. Maana huwezi kutawaliwa na Mungu kama una mawazo ya dunia ndani yako. Huwezi kutawaliwa na Mungu kama una mawazo mengine tofauti na ya Mungu. Huwezi kutawaliwa na Mungu kama unawaza usherati. Huwezi kutawaliwa na Mungu kama umejaa tamaa ya mali. Huwezi kutawaliwa na Mungu kama kichwa chako kina mawazo mengine tofauti na mawazo ya Mungu aliye hai. Ndio maana lazima kichwa wala kichwa chako kisikose marhamu.
Yaani inamaanisha watu wengi wanasema wameokoka kweli, wamejazwa Roho Mtakatifu, wananena kwa lugha, lakini kichwa chao hakijajaa neno la Mungu. Yaani Mungu anataka kichwa chako kisikose neno lake. Alafu mavazi yako yawe meupe siku zote. Sasa mavazi ni haya? Hapana. Mavazi ni mawili kwenye maisha ya mwanadamu. Vazi la kwanza ni mwili huu ambaye unauona, ndio vazi la kwanza, ndio vazi la kwanza. Ndio maana utaona niliona dada mwingine anasema kwamba alipokuwa anaenda kutembelea mbingu na kuzimu, malaika alimvua hapa, alimfungua ni kama anafungua zipi ya nguo na akatoka. Kumbe alikuwa anatoka ndani ya nguo ya kwanza, vazi la kwanza ambalo ni huu mwili. Na mwingine akasema malaika wa Bwana alimtokea akiomba, akamvua, ni kama amemvua koti, akasikia kitu kizito kikianguka, amemvua. Kumbe alikuwa ndo anatoka ndani ya mwili huu. Mavazi ni mawili, huu mwili wa damu na nyama na roho yako. Sasa Mungu akisema mavazi yako na yawe meupe siku zote, inamaanisha huu? Hapana, inamaanisha roho yako iwe nyeupe siku zote. Na moyo wako utakuwaje mweupe? Moyo wa mtu hauonekani kama Roho Mtakatifu asivyoonekana. Amini nawaambieni, yeyote atakayejawa na neno la Mungu ndani yake, yeye Roho Mtakatifu akimuingia ndiye atakuwa na moyo mweupe. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu sio kunena tu kwa lugha. Roho Mtakatifu ni maisha. Roho Mtakatifu ni matendo, matendo yanayotokana na Biblia. Kwa hiyo mavazi yako na yawe meupe siku zote, sio siku moja. Unajua kuna watu wanaabudu tu Jumapili peke yake. Watu wanasema Jumapili kufika kanisani kuomba sana na kukesha. Yaani Mungu anataka siku zote. Ndio maana hakuna Jumapili, hakuna Sabato katika ulimwengu wa roho. Tangu kuwepo Yesu Kristo wa Nazareth hakuna mambo hayo. Maana yeye mwenyewe alivunja Sabato. Maandiko anasema Mafarisayo walitaka kumuua kwa sababu aliivunja Sabato, na pia akasema yeye ni mwana wa Mungu. Aliivunja Sabato ambayo nyinyi ndio mnashika. Sabato ni siku yoyote ambayo unaona ndio Mungu anapatikana. Hapana. Mungu anapatikana kila siku kama alivyosema katika maandiko yake ya kwamba tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, yote mtazidishiwa. Hapo chini akasema siku yatosha kwa mabaya yake. Inamaanisha kwamba siku ifungwe kwa mabaya yake, siku ifunguliwe kwa maombi. Yaani inamaanisha kila siku kwa mtu ni Sabato, lakini kwa misimamo fulani. Simaanishi kwamba ukiomba saa 9 Mungu hafanyi hivyo. Mungu anataka utafute kwanza ufalme wa mbinguni baada ya kuamka. Kuamka tu asubuhi, tafuta ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni unatafutwaje? Yesu Kristo alipoanza kuhubiri, ambaye ni Yeshua wa Nazareth, alipoanza kuhubiri alitamka maneno kwamba tubuni, ufalme wa mbinguni umefika. Kwa hiyo ufalme wa mbinguni unatafutwa kwa toba. Yaani inamaanisha asubuhi uamkapo, tubu, yafanye mavazi yako meupe. Siku nzima maombi haya yatakuzingira, yatakuwa yakikusafisha siku nzima. Ndio maana hutawahi kumuona ndege wa angani ambaye alifananishwa na wewe kabla uambiwe tafuta kwanza ufalme wa mbinguni. Alifananishwa, hautamwona ndege amekosa kuamka kuimba. Lazima utamuona anaimba, tena anaimba muda mrefu. Utapata ndege wanaanza kuamka saa 11 ikielekea masaa fulani, wanajua haya ndio masaa ya kuripoti katika ufalme wa mbinguni, tukapate kusafisha njia zetu, tukapate kujitakasa kabisa, tuwe safi na tuwe weupe. Kisha wakishamaliza, unapata saa 1 ameshamaliza. Wakishamaliza na wanaondoka kwenda kutafuta chakula. Ndio maana ulisikia ndege analishwa na kuvishwa. Na ninyi pia kwa kuwa hivyo, mkitaka kuwa hivyo lazima mlishwe na mvishwe. Haleluya. Lakini kulishwa na kuvishwa na Mungu, ndio maana alisema usisumbukie mavazi, utakula nini ama utavaa nini. Lakini usipofanya haya huwezi kukutana na hayo aliyoyasema. Lazima uyafanye haya kwanza, kisha ukutane na hayo. Haleluya. Alafu jambo jingine, nitaendelea kugusia ule unabii, nitauongelea mpaka utakapotimia. Nitakuwa nawakumbusha kila wakati, kila wakati. Na ndipo Bwana Mungu aliye ndani ya roho yangu atathibitishia dunia mimi ni mwana wa Mungu nami ni Kristo. Haleluya, dressai glory. Kwa hiyo lazima mavazi yako yawe meupe siku zote, sio siku moja, zote. Siku zote inamaanisha siku ina wakati ndani yake.
Siku ina masaa ndani yake, siku ina dakika ndani yake, siku ina sekunde ndani yake. Yaani kila sekunde lazima mavazi yako yawe masafi. Swali ni moja. Je, mavazi yako yanasafishwa kwa neno la Mungu ama kwa maombi? Mavazi yako, roho yako inasafishwa kwa neno la Mungu, sio maombi. Maombi yanatunza usafi. Ndio maana asubuhi lazima utafute ufalme wa mbinguni kwa toba. Toba ni nini? Toba unatangulia kufanya usafi ndio ukafika utakatifu. Na maanisha toba unakuwa unajisafisha kuwa msafi kwanza ndio ukuwe mtakatifu. Kuna msafi. Msafi anaitwa mcha Mungu. Msafi anaitwa mtu anayependa Mungu. Mtu anayempenda Mungu na mcha Mungu. Lakini mtakatifu anaitwa mtu anayependwa na Mungu. Mtu anayependwa na Mungu. Anayependwa na Mungu. Na pia ni mcha Mungu. Ni mchaji, yani uchaji wa Mungu. Yaani anaanza kuchukua mataito ya Mungu juu yake. Ndio maana Biblia ikasema ninyi ndinyi miungu. Anaanza kuchukua title ya Mungu. Jina mtakatifu ni jina la nani? Ni jina la Mungu. Mungu ndiye anaitwa mtakatifu wa mbinguni, mtakatifu, mtakatifu. Si ni Mungu? Kwa nini huyo anachukua title ya mtakatifu? Mtu aliyejazwa na neno la Mungu likamjaa mpaka akaanza kunena kwa lugha anaitwa mtakatifu ama mtimilifu. Mungu ni aliyetimilika. Kristo ametimilika katika mambo yote. Kwa hiyo hapa inakuwa mtakatifu. Amechukua title ya kwanza ya Mungu. Wakati unajazwa na Roho Mtakatifu, unachukua title ya Mungu ya kwanza, mtakatifu. Inamaanisha huyu Roho Mtakatifu atatenda, atakuwa na utendaji wa Mungu. Ndio maana nawasisitizia wakati wote, unapojazwa na Roho Mtakatifu kuwa makini. Yaani nasema kuwa makini na hizi roho unazoziona duniani. Ukiona roho haina ule utakatifu, lakini inanena kwa lugha, lakini inafanya mambo mengine mengine, inatenda miujiza, sio Mungu. Maana mtu wa Mungu kweli, mcha Mungu umetoka kuitwa mcha Mungu. Lebre brasai lai brasai. Bwana nipe wepesi. Umetoka kuitwa mcha Mungu, mtu anayempenda Mungu, ukaja kuwa mtakatifu na mtu anayependwa na Mungu. Ni wakati umelijawa na neno la Mungu la utakatifu, sio mafanikio, la utakatifu. Na kisha hilo neno lililokujaa hilo neno lililokujaa la utakatifu wa Mungu likakujaa mpaka likaanza kuzungumza. Si unaona Biblia inazungumza, jipeni moyo, atakayeshinda nitampa taji ya uzima. Tazama nina neno moja juu yako, umeuacha upendo wa kwanza. Si Biblia inaongea na wewe tu. Kwa hiyo hiyo Biblia huwa pia inaongea kwa lugha za mbinguni. Hapo inaongea na wewe kwa lugha za duniani. Usibali wazinzi, waongo, wachawi, waabudu sanamu, watendao machukizo, sehemu yao ni katika ziwa la moto. Si imekuongelesha? Inakuambia katika Yohana 3:16, wewe si moto, si baridi, nitakutapika utoke kinywani mwangu. Mnasema ninyi ni tajiri, mimi naona maskini. Mnasema ninyi mnaona, naona vipofu. Maana wengine wanasema tuna karama ya jicho, tunaona, tunatabiri, lakini Mungu anaona ni bubu. Mungu anaona muoni ni vipofu. Maana muonavyo sio kama aonavyo. Lazima jambo la kwanza ulenge kuwa msafi. Huwezi ukatokeza tena ukawa mtakatifu. Unakuwa msafi kwanza. Reba ribadi babasika uhuri baba serimadra 9 drasai. Unakuwa msafi kisha unaama mtakatifu. Mtakatifu unaanza kuchukua title za Mungu. Na hizi title zinakuja na matendo, matendo kweli. Maana umekuwa msafi. Maandiko yanasema ninyi, Yohana 15:3, ninyi mmekuwa safi kwa neno nililowaambia. Kwa hiyo neno la Mungu linakufanya msafi, lakini neno aina ya injili aliyohubiri Yesu Kristo ndio inamfanya mtu msafi. Yaani aina ya injili inayowahubiria hii ambaye Yeshua anahubiri, halibremese kramasia, hii aina ya injili ndio inawafanya wasafi. Injili nyingine nyingine haziwafanyi wasafi. Yaani kama mtu ahubiri exactly kama jinsi alivyohubiri Yeshua wa Nazareth, hiyo injili haikuokoi.
Kama alivyohubiri tu Yesu, mahubiri bila kubadilisha hata neno. Mtu asipohubiri hivyo haikuokoi. Haikuokoi. Jiulize, makanisa yanahubiri hivyo? Injili ambayo nimehubiri ndio Yesu alihubiri. Maana mimi na yeye ni mtu mmoja. Sisi ni umoja. Hiyo injili ndio nahubiri hiyo. Yaani namaanisha mtu anayehubiri injili tofauti na mimi amehubiri injili tofauti na Yesu Kristo wa Nazareth. Maana yeye amri hazikukuwa zake. Anasema yote niyatendayo na yatenda mapenzi ya Baba yangu, niimalize kazi aliyonipa. Maana kuna Baba katika ufalme. Baba ameuvaa mwili akashuka duniani. Hale glory masi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo yale mapenzi ya Baba lazima Baba anayajua, ndiye akampa mwana, mwana akaleta mapenzi yake duniani. Ndio maana Danieli akasema, nimemwona mwana kondoo kando ya mto. Kando ya mto. Danieli 8. Nimemwona. Huo ni unabii ambao ni unabii ambao Danieli 8, nimemwona mwana kondoo kando ya mto. Pembe ya kwanza imezuka, imekuwa ndefu kweli. Ndefu inamaanisha Yesu Kristo alikuwa na mamlaka na nguvu. Mambo yote hata yakuandikwa, miujiza, utukufu, mamlaka na heshima, rehema na kusamehe dhambi za wanadamu. Lakini anasema, lakini pembe nyingine ya pili ikazuka na ilikuwa ndefu sana kuliko ya kwanza. Inamaanisha huyu mtu aliyekuja wa kwanza alikuwa ndiye Baba. Glory masi. Haleluya, haleluya. Alikuwa ndiye Baba aliyezifanya mbingu na nchi, aliyejificha ndani ya umbile la mwanadamu. Na huyo aliyekuja ufalme ni wake. Ndio maana Yesu Kristo akasema ule ufalme ulikuwa wa Baba yangu. Ufalme wa Baba yangu. Lakini mtamsikia yeye ambaye ni pembe ya pili akisema katika ufalme wangu. Kuna tofauti ya ufalme wa Baba yangu na ufalme wangu. Haleluya, glory. Nawapa maneno ambayo ni mazito na ni siri ambazo ni nzito. Maandiko yanasema msidhani nimekuja kuitangua torati wala manabii. Lazima yote yapate kutimia, kila nukta na sentensi ya torati ipate kutimia ili uje ule mwisho. Mathayo 24 inasema sio kwamba dalili za siku za mwisho ni matetemeko manini, hizo ni dalili za kuinuka kwa Mungu katika mwili, kwa yule Baba wa mbinguni kushuka duniani. Hizo ndio dalili. Haleluya, ndio dalili zake, dalili za kuja kwa Kristo wa pili. Lakini maandiko yanasema na injili ya ufalme wa mbinguni. Enda usome Mathayo 24 utapata mambo hayo yote. Na injili ya ufalme wa mbinguni itahubiriwa kote duniani ili iwe ushuhuda kwa mataifa. Kwa hiyo ndio imeanza kuhubiriwa. Na sasa how long will it take? Huu mwaka ni mwaka wa kutisha. Ni mwaka ambao Kenya itakuwa kiganjani hivi. Itakuwa kwenye kiganja cha mkono wa mwana wa Adamu. Riba sidra sai la drima drama sai. Haleluya, haleluya. Mtauona, mtaona maajabu. You will see drama. Mtaona maajabu ambayo hamjawahi ona. Na nadhani kizazi hiki cha mwisho Mungu hajajidhihirisha kabisa. Hajajidhihirisha, lakini mnaenda kuona yale ambayo Musa mmeandikiwa kwenye Biblia. Hamkuwepo, mmeandikiwa tu kwenye Biblia kwamba Musa alipoinua fimbo bahari iligawanyika. Sasa mnaenda kuona na macho yenu. Lakini msiwe kizazi kile. Amini, mimi nitawahukumu kwa maneno ya kinywa changu. Siwahukumu, sijatumwa duniani kuhukumu dunia, bali kuiokoa. Lakini yeyote atakayesikiliza maneno haya atahukumiwa kutokana na maneno hayo niliyomwambia. Maana maneno hayo ndiyo Mungu. Haleluya, dresai, dresai, glory. Na mtu atakayeyachukua hayo maneno akayaweka ndani yake, hayo maneno ndio yatamuokoa, maana hayo maneno ndio Mungu. Mungu ni nani? Mungu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hayo maneno ndio Roho Mtakatifu. Kwa yeye atakayeyachukua na kuyapokea katika maisha yake, amempokea mwana wa Adamu, amempokea Roho Mtakatifu, anaingia kwenye ufalme wa mbinguni. Reba maslai. Najua manabii wa Baali wote watakusanyika. Watakusanyika, oh, tutaomba dhidi ya mafuriko. You will never.
Ile miujiza unayosikia Musa alifanya kwenye nchi ya Misri, sasa huyo Mungu ndio Mungu aliye Kenya. Na ninyi mtashuhudia maneno haya, asema Bwana majeshi, mtayaona maneno haya na kustaajabu. Lazima Mungu Israeli, kama Mungu angeweka moyo wa Farao kuwa mgumu, akatenda tenda miujiza ya kutisha, kugeuza maji kuwa damu na yale mapigo, Israeli wakaona, hawangemwamini. Maana dunia Kenya kweli tumehangaika sana. Hii ni moja kati ya nchi ambazo zimeteseka sana. Ni kwa sababu mateso yanapozidi, jua wakati wa neema umefika. Maana jua linapochomoza sana, jua ni dalili ya kiama. Kiama kimefika. Ukiona mwangaza mkubwa, kiama kimefika. Ongezeko la mateso. Mateso yakiongezeka, jua wakati wa neema umefika. Yaani wakati giza likiwa nene sana, jua asubuhi imefika. Haleluya. Ndio maana tunateseka. Gen Z wanakuja wanauawa, nini, watu wanauawa, abduction na mambo yote ni kwa sababu Mungu anataka kujitukuza. You will see. Haleluya. Hili neno limetoka ndani ya kinywa cha Bwana Mungu aliye juu, nanyi mtaona. Haleluya. La isa ilidresai. Ndio maana Israeli walipoona miujiza wakaamua, Musa twende. Bado akawapitisha jangwani ili wapate kumwelewa. Mwanadamu hawezi muelewa Mungu asipoona ishara na miujiza. Hamwezi mkaachana na manabii wa uongo msipoona utukufu wa Mungu wa kweli. Watu wanasema, oh, Mungu atendagi, oh, Mungu ana. Sasa you will see false prophet akina David Edward Owuor, akina Pastor Ezekiel, akina Ng'ang'a, hawa wote miujiza midogo midogo ya kijinga, lakini mnakwenda kuona ishara na utukufu wa Mungu mwaka huu. You will see the glory of God. Ndio mtajua the devil is a joker. The devil is a joker. He can't do miracles like God. Haezi akaokoa kama Mungu. Mtaona utukufu, watu wanatoka devil worship na kutubu na kuungama. He baseli baba siasai. Lakini myaonapo hayo, jua siku za mwisho zinaisha. Sio kwamba zimefika, zinaisha. Maana kazi ya mwana wa Adamu inapoanza, jua mauti yake yako mbele, na mauti yake yalivyo mbele, jua unyakuo umefika. Maana kanisa linaandaliwa ili kuondoka. Nimekuja kuliandaa kanisa langu mwenyewe kwa utakatifu wangu mwenyewe, asema Bwana, kwa utakatifu wangu mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa nakufafanulia mtakatifu. Mtu akishajaza na Roho Mtakatifu anachukua title za Mungu. Ndio maana unaona hata kwenye kitabu cha Marko ukurasa wa mwisho kuanzia 17 inasema ya kwamba, 18 inasema ya kwamba na ishara hizi zitafuatana na wote waaminio. Yaani ukianza kumwamini Mungu na unaanza kuchukua title zake, yaani uweza wake unaanza kuonekana. Na title ambayo ya kwanza ambayo unachukua ni usafi. Mungu ni msafi. Kwa hiyo title ya kwanza unayochukua ni usafi. Yaani usafi ni nini? Usafi ni kujua mema na mabaya, ukayaacha mabaya na kuyakataa na ukachagua mema na kuyafata. Huo ndio usafi. Kwa hiyo sasa unakuwa Mungu anajua mema na mabaya. Ndio maana Mungu analeta mafuriko ya kutisha juu ya nchi ya Kenya. Lakini tena Mungu analeta mema juu ya nchi ya Kenya. Yaani Mungu anajua mema na mabaya, lakini huwa hatendi mabaya. Pengine mwanadamu amlazimishe kwa dhambi zake. Dhambi ndizo zinazomfanya Mungu akatenda mabaya. Mungu anazijua dhambi. Ndio maana Adamu alipotenda dhambi, maandiko yanasema Mungu alisema au huyu amekuwa mmoja wetu, amejua mema na mabaya. Kumaanisha Mungu anajua mema na mabaya. Malaika wanajua mema na mabaya, lakini walichagua mema. Kwa hiyo kwa wewe kuwa msafi, Mungu wetu ni msafi. Kwa wewe kuwa msafi lazima uchague mema na kuyaacha mabaya. Mabaya ni nini? Mabaya ni kila kitu kilicho nje ya Biblia. Mabaya ni akili ya asili ya mwanadamu, ndio mabaya. Mabaya ni utendaji wa akili zako. Mabaya ni kukosa Mungu ndani ya moyo wako.
Ndio maana maandiko yakisema ya kwamba heri maskini wa roho, maana watauona ufalme wa mbinguni. Watu wanasema, oh, maskini maskini mtaingia Jehanam. Heri maskini wa roho, maana watauona ufalme wa mbinguni. Ina maana ya kwamba yani kila mtu aliye nje ya ufalme wa mbinguni ni maskini. Awe na magari, awe na nyumba, ni maskini. Yaani kila mtu aliye duniani, hata Elon Musk tajiri kabisa, hata awe Mchina mwenye maorofa mangapi, mbinguni anaonekana maskini. Ndio maana Biblia ikasema ya kwamba ninyi mwajiona tajiri, Ufunuo 3:16 ukiendelea, mnajiona tajiri, mimi nawaona maskini. Dhahabu zenu zimepigwa kutu, kutu zitazila na nondo. Bora ujiekee mbinguni pasipo nondo kuharibu. Ina maana ya kwamba mo la brima raba riba saya, ina maana kila mtu. Ndio maana Paulo akasema sisi mataifa ni uzao wa kitajiri, uzao wa kifalme, familia ya kitajiri. Wapi? Mbinguni. Mbinguni. Yaani matajiri wanaishi mbinguni, sio duniani. Mhubiri anasema wewe ishi maisha ya ubatili. Nilikuwa tajiri sana, nikasimama kwenye kila kitu nikakuwa nacho. Nilikuwa tajiri sana, lakini yote ni ubatili, ni kujilisha upepo. Ina maana wewe huu utajiri wa hapa hamna. Yaani heri maskini wa roho, maana watauona ufalme wa mbinguni. Yaani heri kila mtu asiye mbinguni aliye na Roho Mtakatifu atauona ufalme wa mbinguni. Heri maskini wa roho, maana watauona ufalme wa mbinguni. Nimekuambia kila mtu aliye nje ya mbinguni ni maskini. Awe na gari asiwe na gari ni maskini. Awe amekula nyama ama amekula sukuma ni maskini. Awe ameshiba yupo njaa ni maskini. Maanisha duniani kila mtu ni maskini. Riba salima rindra sai. Duniani kila mtu ni maskini. Heri maskini wa roho. Yaani inamaanisha heri mtu yeyote anayeishi nje ya ufalme wa mbinguni aliyejawa na Roho Mtakatifu atauona uzima wa milele. Ufalme, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Utaingia. Lakini wewe uliye nje, kila mtu yupo nje ya ufalme wa mbinguni. Hakuna tajiri wa mali za dunia aliye kwenye ufalme wa mbinguni, wala hakuna maskini aliye kwenye ufalme wa mbinguni. Kila mtu aliye nje. Lakini maskini wa roho inamaanisha waliojawa na Roho Mtakatifu. Roho ni Roho Mtakatifu ya kwanza. Roho ni neno la Mungu, maana Roho ni Mungu. Maana anasema Mungu, Yohana 4:24, Mungu ni Roho. Mungu ni Roho. Mungu ni nani? Yohana 1:1 inasema neno alikuwa kwa Mungu, neno alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo Mungu ni neno. Kwa hiyo heri maskini wa neno, yaani heri mtu yoyote anayeishi nje ya ufalme wa mbinguni aliyejawa na neno la Mungu na Roho Mtakatifu, ufalme wa mbinguni ni wake. Kwa hiyo una mambo mawili ya kukufikisha kwenye dhahabu za milele, utajiri wa milele. Wewe huwezi ukawa tajiri kama mhubiri. Mhubiri anasema vyote ni ubatili, ni kujilisha upepo. Ndio maana unatafuta hiki unakosa hiki, mpaka Biblia ikajua mwanadamu anahangaika mno, ikamwambia kwamba utaua na kuridhika vinastahili. Ni bora sana utaua na kuridhika. Uwe na gari ya Range Rover utataka V8. Uwe na V8 utataka magari ya kifahari. Uwe na nyumba hii utataka mansion. Uwe na mansion utataka nyumba. Ndi hivyo. Sasa heri utaua, yani utakatifu na kuridhika. Ndio usafi ni title ya Mungu ya kwanza ambayo ninyi mmeichukua, lakini unaichukua kwa kulisikiliza neno la Mungu kwa umakini na kuliweka ndani ya moyo wako, kwa kufungua moyo, Mungu akaingia. Inabisha malangoni. Inamaanisha Mungu anabisha, wengine wanafunga ya kwamba oh, sio Mungu wa ukweli. How do you know that this is not God when you don't have God in your heart? I think for you to know this is a magnetic thing, you must have a magnet.
Wewe kujua hiki kitu kinaweza kikagwamia magnet, lazima uwe na magnet mkononi mwako. Sasa ninyi hamna magnet, how will you know? You are doing fake things. Unasema kanisa, oh, hakuna Mungu. Mungu, yani hamuwezi mkajua Mungu wa ukweli na wa uongo. Ndio maana Mungu ameamua to teach Kenya a lesson. Teach them a lesson. Teach them a lesson. Alafu tuone hayo mafuriko kama kuna mtumishi atayasimamisha, muogopeni huyo, ametoka kwa Mungu. Hawa wote wanaosema wana miujiza, kwanza we have Elijah in the land. David Award. We need Elijah to stop the rain. Hatasimamisha ila kwa neno la kinywa changu tu. Ale brahma sira mara isa. Kwa hiyo ukisha kuwa msafi, umekuwa msafi, umekuwa msafi, umekuwa msafi. Nguo zako nimekuambia nguo ni mbili, huu mwili na roho. Sasa jiulize, Mungu anataka mwili? Kama anataka mwili, mbona tunazikwa? Mungu hataki mwili. Inamaanisha kila matendo ya mwili yote ni dhambi. Mwili ukitaka ushuke, ukishuka ni dhambi. Mwili ukitaka makeup upendeze ni dhambi. Mwili ukitaka utoboe ni dhambi. Mwili ukitaka uvae minguo unaonyesha sehemu sehemu zako ni dhambi. Kila kitu cha mwili, mwili ukitaka kusengenya ni dhambi. Pombe ambayo inachanganya mwili ukaleo ukacha kufikiri ni dhambi. Sigara unayo ni dhambi. Kanisa unaloenda, hata ukiona mtu anakupa anointing oil unajipaka hapa ni dhambi, maana bado unapaka mwili huu. Heri baba seka la malindra sai. Maandiko anasema ya kwamba safisheni kikombe ndani ndo nje. Ukiona unajipaka anointing oil juu hapa, no, huyo ni mtumishi wa mwilini, wa mwili. Na unajua mwili utendakazi wake ni dhambi. Maandiko yanasema iueni miili na tamaa zake. Uweni mwili na tamaa zake. Ina maana ya kwamba mwili wako usipouua, kuua mwili ni matendo yoyote ya mwili yazime. Yatazimaje? Utasema nitaachaje kuishi katika mwili niishi katika roho? Maandiko yanasema vizuri, safisha kikombe ndani kisha nje. Inamaanisha anza kusafisha roho yako. Roho yako ina nini? Ndani yako kuna stress, ndani yako una chuki, ndani yako una hasira, ndani yako una wivu, ndani yako una masengenyo, ndani yako una husda, ndani yako hera basika hala mamasia ramandre sai. Hayo mambo yote yakianza kusafishwa ndani, utasafisha hayo mambo yatatoka kwa wewe kuliingiza neno la Mungu ndani. Nitaliingizaje neno la Mungu ndani ya roho yangu? Nitamsikiliza Bwana Yeshua kwa umakini na kufata mahubiri, nitafata maagizo na amri zake. Maandiko anasema waziwazi ya kwamba imeandikwa ya kwamba kila anipendaye atazishika amri zangu, nami nitamsihi Baba. Sio wewe utakayesihi ujazwe na Roho Mtakatifu. Nitamsihi Baba, nitamsihi Baba. Nikisha msihi Baba, naye Baba atakupa Roho Mtakatifu atakayekaa nawe milele. Kwa hiyo ng'ang'ana roho yako ipate utukufu, yaani maamuzi ya maisha yako yatoke ndani ya roho yako, sio mwili. Sasa roho yako ni nini? Roho yako ni kama hivi ulivyo. So kuna mwili, kuna kichwa na akili, kuna macho, kuna mikono, kuna nini. Roho yako hii utaifikia aje? Tumia neno la Mungu. Ukijua mabaya na mema, hiyo ni usafi. Ukachagua mema, ukayatenda kwa bidii, kwa moyo wote, utaanza kuona roho yako ikianza kuinuka. Utaanza kuona roho yako ikipata nguvu. Ukitaka kutenda dhambi, unasikia ndani ya roho yako, au usifanye dhambi, usifanye, usimtusi, usimtusi, achana naye. Ukiona inaanza kuongea hivyo, roho yako imeanza kuinuka. You are almost being filled with the power of the Holy Spirit. Uko karibu kujiliwa na ule utukufu wa Pentekoste, ule utukufu ambao Petro anasema ilitabiriwa siku za mwisho, nitamwagia kila mtu Roho Mtakatifu. Haleluya! Huo ndio utukufu wa Bwana Mungu aliye hai. Haleluya!
Kwa hiyo uwezo wa Mungu kuonekana kwako, lazima uruhusu huo uwezo. Haleluya. Nadhani klipu imekatishwa tu kighafla na Bwana Mungu aliye hai. Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Haleluya. Asanteni sana.